Watazamaji wote wa We Technology katika chaneli yetu, na leo tunaenda kuendelea na vipindi vyetu vya Adobe Illustrator, na nataka ni create new file. Kwa nitaenda kwenye web, katika new file nitaenda kwenye web, ina load kidogo kwa sababu kuna program nyingine zina run kwenye background. Leo nataka tuelezee jinsi ambavyo tunaweza kuweka picha na baadhi ya effect ambazo tunaweza kuweka kwenye picha. Naenda kwenye common na create. Jinsi ambavyo tunaweza kudeal na picha. Ili tuweke picha kwenye Adobe Illustrator, tunaenda kwenye file, tunaenda kwenye place, halafu ndo tunaenda tunafungua picha yetu. Kwa mfano, mimi naweza nikachukua picha yangu nikasema ni hii hapa, alafu nikaiweka hiyo picha. Tukishaileta hivi, nikikliki mara moja picha itafunguka sawa na size yake, unaona. Lakini kwa mfano nikaenda kwenye file, nikaenda kwenye place na nikaichagua tena picha let's say ile ile, nikaja hapa, inaweza kanipa option ambayo naweza nika click nika drag ikaja hivi. Source nzuri ya picha ambayo huwa tunaitumia online, kuna source za picha ambazo ni za bure ambazo zina copyright. Mfano mzuri ni Unsplash, unsplash.com. So unsplash.com ni website ambayo ina picha za bure. Unaweza ukatafuta picha kulingana na wewe unataka kudesign nini, unataka kudesign nini katika hiyo poster yako, unataka kudesign kitu gani. Kwa hiyo unaweza ukaenda let's say unataka kudesign poster inayohusiana na muziki. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukatafuta guitar, ukatafuta labda guitar, unaona, ukatafuta guitar ili udesign post ya muziki, unaona bwana. Unaweza ukaipata labda picha kama hiyo hapo, ukaidownload. Hiyo ni free tu kudownload, just tuna click hapo una download picha yako. Unaweza ukatafuta picha sawa na wewe utakavyoipenda hiyo picha yako, na utaangalia wewe kwenye design yako itasaidia nini hiyo picha. Mfano hiyo hapo pia unaweza ukaidownload. Ukija kwenye Illustrator, au ni mfano tu wa picha. Naweza pia nika place mfano mwingine wa picha. Hizi hapa mbili ndio nilizo download, naweza nika select nikazi place. Nikija hapa na place ile pale na place ile pale. Pia naweza nikaenda kwenye place, let I put a picture of my father here. Mfano ni ule pale, yeah, nika place kama vile pale. Unaona, hii ni mifano mbalimbali ya picha. Sasa kwenye Adobe Illustrator huwa hatuwezi kutoa background kama hii hapa. Unaona hii, hao watu wa nyuma kwenye Adobe Illustrator hatuwezi kuwatoa hadi kwenye Photoshop. Otherwise ni kwenda kwenye website, unaenda pale unatafuta background, unaandika pale background remove, una search, inakuja website hii hapa, achana nayo, ni hapa www.remove.bg. Unaiopen hii website, unaenda hapo kwenye upload, unaenda hapo kwenye show all files. Mimi natumia Opera Mini, si shida, na naenda pale kwenye downloads, picha yangu iko katika Telegram desktop, na ichagua ile picha, natoa background. Kutoa background website na search hapo, inafuta watu wa nyuma, inamwacha yeye. Lakini unaona hapa kuna bega limekatwa, maana yake naenda kwenye edit. Kishaenda kwenye edit nafanyeje? Naenda kwenye erase and restore, na restore, Nakuja na brush yangu na restore pale, kuna bega limekatwa pale. Naweza nisi restore kwa 100% kwa sababu hii sio kama ambavyo tunaweza kufanya kwenye Photoshop. Photoshop yenyewe ndio inatoa kirahisi. Errors, labda nifute tena pale, na kabega kameongezeka pale. Yeah, actually sio vitu vyote vitaonekana, kwa hiyo vingine utafuta tu kwamba ili tu kwamba kuleta picha fulani inaeleweka pale, ile bendera ionekane imepita shingoni, bendera ile pale ionekane imepita shingoni vile, unaona, at least, yeah, at least picha naweza nikaidownload sasa, nika download image, nikaja kwenye Adobe Illustrator, nikaenda kwenye file, nika open, alafu nikaifungua ile file yangu kwenye downloads, hili hapa, kwa inakuwa ni PNG. Okay, nilienda kwenye open badala ya place. Kwa hiyo niliyofungua chana hii nilikosea. Kwa hiyo nitaonyesha mfano wa kudeal na picha kwa namna tofauti tofauti. Kitu cha kwanza ambacho nitakionyesha kwenye picha ni ku crop. Tuna crop vipi? Tunaenda kwenye picha, tunaiselect, na unaweza uka right click ukaenda kwenye crop image. Unaona? Ukienda kwenye crop image, ukivuta kama hivi, ukavuta kama hivi, halafu ukavuta labda vile sawa na unavyotaka wewe, alafu uka click enter au uka click pale apply, inakuja vile. Lakini kumbuka kwenye Adobe Illustrator story ni tofauti. Wengine wamezoea kutumia Word. Adobe Illustrator ukicrop hivi hauwezi, ukicrop tena ukijaribu kwenda kucrop inaanzia pale, manake hauwezi ukaipata tena ile picha ya mwishoni. Hii hapa tunaita ni destructive crop. Umecrop, umeharibu na picha. Ili utumie tena picha ya mwanzoni lazima ufanyeje? Urudi kule mwanzoni tena. Lakini kwa mfano kuna nyingine ambao ni unaweza ukafanya non destructive crop, ukaenda kwenye place na tukaenda kwenye Telegram desktop tukachagua tena picha ile ile. Unaona, tunaweza tukafanya kitu kinachoitwa nini? Clipping mask. Clipping mask ni kitu gani? Tunachora shape fulani pale juu, labda tuweke eclipse kama ile pale, ellipse. Hii shape wewe umeweka fill au hujaiweka utakavyotaka wewe. Mimi labda niweke ile pale ili tu niwe naona, au niweke rangi ambayo hata wataona kirahisi. Sasa hii shape unaona, hii shape hapa naiongezea labda width tena hivi, naivuta pale, unaona. Nikishafanya hivyo nachagua hivi vyote viwili. Shape lazima iwe mbele. Unaona hii shape iko mbele katika layers, yani shape iko mbele. Acha na hizi picha nyingine hazihusiki hapo, hazihusiki. Kwa hiyo nachagua hivi vitu viwili, halafu na right click naenda kwenye make clipping mask. Unaona, kwa hiyo tayari picha yangu sasa hivi inakuwa vile, lakini unaona nikisogeza hapo mshale, frame ya picha yangu inatokea. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba naweza nikaenda pale hiyo clipping mask, naweza nikaenda kwenye object nikafanyaje, nika release clipping mask, clipping mask release. Unaona, nikirelease maana yake tayari Narudi kwenye circle yangu ile pale na kwenye picha nime release clipping mask. Ila naweza nika select tena, nikaenda kwenye object tena, clipping mask make. Unaona? Lakini pia naweza nikaenda kwenye object, kwenye clipping mask, alafu nikaenda kwenye nini? Edit content. Edit content maana yake inaniruhusu niweze kutembeza hii picha. Unaona? Labda nimbebe huyu jamaa anaitwa Mailolo hapa. Ni hapa ndo nakuwa na edit content. Inaruhusu kufanya vitu mbalimbali. Wakati huo clipping mask inakuwa bado iko pale. Unaona? Kwa naweza nikafanya vile, nikimaliza manake ni object clipping mask make. Kiufupi nimemaliza kuedit content, clipping mask yangu inarudi pale. Unaona? Kwa clipping mask ni namna nzuri ya kuweza kucrop picha na baadaye picha ukaipata vizuri baadaye. Haya. Hii tunaitumia sana katika posters mbalimbali. Inawezekana umeshawahi kuona poster ambazo umemkuta mtu amezungushiwa mduara hivi au maeneo mbalimbali ambayo mtu amezungushiwa mduara hivi. Hiyo ndio inaitwa clipping mask. Haya, nimezungumzia hicho kitu cha kwanza kinaitwa clipping mask ambacho hata kwenye hizi picha nyingine unaweza ukakifanya. Ukachukua ile pale kaiweka pale, alafu kasogeza sawa na wewe ambavyo utataka iwe. Alafu nitachagua vile layer mbili, make clipping mask. Baada ya hapo, unaona bwana, hiyo ndio clipping mask. Haya, nadhani clipping mask hapo nimeshakuonyesha na jinsi ya kucrop, jinsi ya kutoa background pia nimekuonyesha. Kwa hapa hata nikichora shape fulani huko nyuma, nikichora shape fulani kule nyuma hivi, nikaipiga ile shape under color fulani, hii shape naenda kwenye layers, naiweka iwe chini ya layer zote. Unaona kuna tofauti kati ya hii na hii. Hii ni kwa sababu picha ilikuwa haina background. Picha ilikuwa haina background. Unaona? Kwa hiyo picha imechukua background ya ile clipping mask. Pia clipping mask kama inaweza nikaichagua nikaenda pale, alafu nikarudi tena pale. Pale nikaongeza stroke ya clipping mask yangu na nikachagua rangi ninayotaka mimi. Unaona? Kwa ni clipping mask lakini pia inakuwa ina stroke fulani. Pia hata hii inaweza nikaenda pale nikarudi tena pale nikaongeza stroke kama vile. Unaona? Alafu nikaweka rangi ya stroke ninayotaka mimi. Hiyo ni mifano tu mbalimbali. Lakini pia clipping mask unaweza ukaitumia hata kama una shape zaidi ya moja. Let's say una picha yako kama hii na picha yako kama hii hapa, unataka apply clipping mask kwa shape zaidi ya moja. Picha yako kama hii hapa, Z, shift alt, lazima ubonyeze shift alt ili picha iwe inakuzwa ikiwa vizuri. So naenda na nachora shape ambayo naitaka. Let's say nachora shape kama hiyo hapo, alafu let's say na transform, alafu naongeza labda stroke alt. Unaona, unaweza ukazipanga hizo shape kwa namna fulani ambayo wewe utaona ya kuwa ni nzuri. Zipanga pale, panga pale, Pale. Kwa hizi shape zote naweza nikataka ni apply clipping mask katika hizi shape. Unaona, naweza nikataka ni apply. Nazichagua shape zote zote zilizoweka hapa juu. Hapa natumia shift sa na click shift, alafu nakuwa na click hizi shape, hizi shape pale, chukua hii shape, alafu naenda kwenye object, compound path, make. Compound path manake inafanya hivi vitu vyote hapa juu, hivi vitu vyote vionekane kama kitu kimoja, ndio maana ya compound path. Kwa hiyo nakuwa nimeunganisha hizi shape zote zinaonekana kama kitu kimoja. Nikichagua hiyo na picha hapo nyuma, haya, nikaenda kwenye object, clipping mask, alafu make, unaona inavyotokea. Alafu hapo hiyo clipping mask mimi naweza nikaibadili kwenda vile ninavyotaka mimi, hata kama inaweza isilete picha moja kwa moja, lakini hiyo ndo matumizi mbalimbali ya clipping mask katika picha. Kwa hiyo nimekuonyesha clipping mask na jinsi ambavyo tunaweza kuweka picha. Unaona, mimi naweza nikaenda kwenye object, labda clipping mask release, nikaondoa hiyo clipping mask. Unaona nilikuwa pale, so naweza nikafuta compound path yangu, nikafuta hata na ile. Unaona, labda katika hii picha yangu naweza nikawa na nini na kitu kama kile pale. Sasa kwa kutegemea na mazingira hapa, inawezekana hii picha naweza nikaiwekea transparency, nikaenda kwenye overlay, naona ya vitu kama hivyo hapo ndio huwa vinatokea. Na hata hii yenyewe hapa naweza nikaiwekea labda gradient, na katika hiyo gradient kunaweza kaweka hiyo rangi ile pale, yani kwa makusudi tu. So pale naweza nikaseti ikawa mpaka pale, ikishakuwa mpaka pale, ile pale unaweza ukaseti tu hiyo fill ile pale, unaiduplicate inakaa pale, ikikaa pale sasa hapa inaonyesha difference, ni yangu isionyeshe difference. Ni yangu haikuwa ionyeshe difference, ni yangu nitaka bado kuna kitu kinaonyeshwa hapo. Actually katika Adobe Illustrator hatuwezi kudesign kitu kizuri sana kama kwenye Adobe Photoshop, kwa sababu picha kwenye Adobe Illustrator tunaweza kuzifanyia manipulation chache. Unaona kuna vitu vichache tunaweza kufanya na picha ukilinganisha na Adobe Photoshop. Transparency, Hapa hata shape ya pale tukiweka hiyo na color ile ile, hapana, hiyo haileti uzuri sana, hiyo haileti uzuri sana. Pale shape ile pale naweza nikachagua kaweka rangi fulani. Kwa hiyo kwa ujumla designing ni combination ya vitu mbalimbali. Kwa mfano hapa hii design bado sana, kwa sababu kwa mfano bado vitu vingi tu havijakaa sawa kwenye hii design. Vitu vingi sana havijakaa sawa katika hiyo design. Hapa nikachagua hiyo ina transparency ambayo ni normal. Unaona vitu vingi, kwa mfano picha hizo hapo zilizoungana. Lakini hapo tulikuwa nakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukaweka picha na uka-apply baadhi ya effect katika nini, uka-apply vitu mbalimbali katika picha. Katika kipindi kijacho sasa tunaweza tukaanza kujifunza jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali, kwa sababu sasa hivi tayari tumeshaelezea tool zote na parts zote za Adobe Illustrator. Kwa hiyo kipindi kijacho tunaweza tukaanza kuelezea jinsi ambavyo unaweza kutengeneza vitu mbalimbali katika Adobe Illustrator ukiwa tayari umeshajua tools.